Leo unatumia jina la Watu wa Pole mpaka unaingia kwenye mashindano na tunaona linakuwa kwa ukubwa, na nadhani kabisa ili jina alikupa Zuchu, ni kweli?
Ni si yaani nasema nilitoa kutoka kwake kwa sababu mimi nilikuwa Fole kama Fole. Nilikuwa sina jina la crew au kampuni. Kwa hiyo style yake ya uhitaji ndio ilisababisha watu wa Fole, watu wa Fole. Kwa hiyo ile style ya uhitaji ndio ukasema hii Zuu anaponiita hivi ili niondoke nalo. Kwa hiyo nashukuru Mungu alitoa jina bila kujua na sasa hivi yani ninamshukuru.
Hivi anafahamu kwamba unatumia hili jina kutoka kwake?
Ya, anafahamu 100%, yani anafahamu ya, yani anafahamu.
Oh, yeah.
Na woga ninamshukuru pia na naendelea kumshukuru kwamba bila yeye nafikiri labda jina lingekuwa labda lingine au nisingekuwa nalo kabisa.
Oh, yeah.
Kwa hiyo alinirahisishia kazi.
Watu wa Pole ni tunaona movement zako kuanzia kazi unavyofanya nao ukiwa location mpaka sasa hivi unaingia kwenye mashindano unatumia hili jina. Issue yako wewe na watu wako wa Pole, yani vision yako ni ipi ambayo kuna siku tutaisikia tukasema Pole ametuambia?
Nina vision binafsi, nina vision ya kikampuni. Vision binafsi kuna situation, yani kuna nasema naweza kusema kuna level ambayo natamani nifike mimi kama mimi. Kuna mambo nataka kufika kama mimi. Watu wa Fole ni ilivyo ni nimekusanya wa vijana wengi ambao kila mtu ana taaluma yake binafsi, mwingine dokta, mwingine yupo Dawasco, mwingine sijui anafanya mapambo, mwingine TANESCO. Kwa hiyo tumekutana katikati, si unaelewa? Kwa hiyo tunapokutana tunafanya kitu changu. Baada ya hapo wao wanajiinua kufanya vitu vyao. Kwa hiyo watu wa Fole inafanya hivyo, yaani kuna bodaboda tunakutana tunafanya production, akitoka anafanya shughuli nyingine. Kwa hiyo ile kuwajenga, kuwajenga, kuwajenga na wao kuinuka kwangu ni faraja.
Oh, yeah.